Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi? Kama kawaida hapa ni Siri za Bongo, uko na mimi Amsadati. Nimekuambia hivi, hapa tunakuletea siri ambazo hauzijui, na hii naweza nikasema si exclusive, lakini ni exclusive kwa sababu imetolewa ndani ya Siri za Bongo. Yes, kama kawaida ilikuwa ni tarehe 5 ambapo Asante Tandale ilikuwa imefanyika na msanii Diamond Platnumz aliahidi mambo mengi pale kadha wa kadha, ikiwepo kutoa bima kwa baadhi ya wakazi wa Tandale, kutoa pikipiki kwa wakazi wa Tandale na bajaji. Bajaji tulishuhudia siku hiyo alipatiwa bajaji yule mama, lakini pia mbali na bajaji sasa Diamond ameweza kumalizia ishu nyingine ambayo ni inahusiana na moja kwa moja na insurance, bima. Hii bima ameweza kuigawa kila ambacho alikuwa amekiahidi kwa baadhi ya watu ambao alikuwa amewaahidia kuwapatia hizi bima, na leo hii ameenda kufanya na mama yake. Mama yake ndiye ameweza kusimamia hilo swala. Yeye Diamond ameshindwa kufika, lakini mama yake kama anavyoonekana mahali hapo anatoa bima kwa wakazi wa Tandale. Na wamesema kwamba hizi ni mifano kama unavyoona tukio zima hilo hapo, hilo ni tukio ambalo la kugawa bima kwa wakazi wa Tandale, kwa wale ambao walikuwa wameandikwa majina na waliahidiwa kupatiwa bima. Na kuna huyu mkaka ambao unamuona hapa
Bwana, mambo vipi?
Asa naitwa Shamte Nurdin Mataume.
Unaitwa nani? Shamte?
Nurdin Mataume.
Shamte Nurdin Mataume.
Ya.
Nimeona hapo ukipewa bima, ikiwa umepewa bima ya wewe, mke wako na mtoto. Unazungumziaje swala hili?
Nashukuru, ni jambo zuri, ni jambo zuri pia. Nashukuru kwa jambo kwa sababu inaturahisishia kazi katika masuala mazima ya kupata huduma ya afya. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli, Mungu amjalie.
Unamzungumziaje Diamond Platnumz na mama yake?
Mimi naweza nikasema ni watu ambao wametusaidia kweli, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vinatushinda kuvifanyia kazi na.
ambaye ni kilema pia, na yeye ameweza kupatiwa bima. Au iwe tofauti. Kuna mkaka ambao unamtazama hapa, huyu ni kilema na yeye vile vile ameweza kubahatika kupata hiyo bima. Nafikiri hii ni heshima kubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz. Kwa hili brother, ongela kabisa kwa sababu umeweza kufanikisha. Na ni hivyo tu kwamba hebu enjoy tukio zima hilo jinsi alivyoweza kugawia watu hizo bima mwanzo mpaka mwisho. Unaweza ukashuhudia ni nini tukio zima limeweza kufanyika hapo. Mtazamaji, uko na mimi Amsadat, angalia mpaka mwisho ili uweze kujua nini ambacho kimefanyika kutoka kwa msanii Diamond kwa hapa, lakini kasindikizwa au kawakilishwa na mama yake mzazi pamoja na dada yake Esma.
Na kuhusiana mitaji ile 100,000 mimi nilikuwa kuongea kwa sababu kuongea kitu cha kwanza, nikasema 100,000 na bado wanufaika waliosajiliwa watapata mitaji yao, ila kupitia benki ya TCB Bank hizo zitaingizwa wote, utapewa mtu cash zitaingizwa kwenye account kwa mujibu wa utaratibu unavyojua huo tulikuwa kwamba zitaingizwa kwenye account ya TCB Bank.
Asante sana.
Kwa hiyo kwenye hilo naomba nao wavumilivu, moja baada ya nyingine itafanyiwa kazi. Kwa hapa watatoa vitambulisho vya sampling watu wawili watatu, na wengine mtaendelea kupatiwa kutokana na utaratibu ambao utapangwa hapa, lakini mliopo hapa wote mtagaiwa, ambao wasiokuwepo watapata vitambulisho vyao, hata kupitia ofisi yangu hapa, hata kufanya vitambulisho vya kitaifa, kutabia bima za afya za wazee ninapotoa, kila mtu atapata kwa muda wake, lakini mliopo mtapatiwa vitambulisho vyenu, mradi umeona jina lako liko pale kwenye notice board. Na message zinaendelea kuendelea kuja, message zinaendelea kugaiwa, zinaendelea kuendelea kutumwa. Kwa hiyo tatizo kwa kuongezeka kadi ya ila nyinyi mliopata bahati kupata kwa wakati, tunashukuru. Kwa hiyo kwa machache hayo, naomba mengine
Na majina pale yalipo.
yote sasa tumeweka majina pale. Mimi kama jina alipo, mkurugenzi wa mkurugenzi kama jina alipo pale.
Kupokea message ya
Umepokea message jina hamna. Wataandika majina yenu pembeni. Ambao umepokea message jina alipo, ina maana subiri pembeni, utaandikwa jina lako, ataondoka nalo ofisini kwao.
Sawa.
Kwa maana wewe ina maana uko kule kwao. Usije kutumia message hivi hivi.
Sawa.
Na kadi yako za kuwepo pia. Umeelewa?
Sawa.
Mama singetuma message hivi hivi. Naomba aongee bi mkubwa hapa. Bosi wa Resolution, mwanamke mwenzenu, mama yetu na sisi shemeji yetu. Si ndio hivyo jamani, wanaume wenzangu?
Asante. Ya, mabibi na mabwana, afisa mtendaji, wafanyikazi wote wa kata, Mama Dangote na wanatandale, habari za asubuhi, ni mchana sasa, asubuhi adhuhuri bado.
Bado asubuhi. Bado asubuhi.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana leo, siku ya leo, na tumekuja kuwakabidhi kadi za bima inayojulikana kama Afya Bora mliopatiwa na Diamond Platnumz wakati wa siku yake ya kuzaliwa. Tumekuja hapa kuwakabidhi hizo kadi, na kwa kila kadi ule mtu atapata kadi, kuna kadi itatumika, itakuwa kadi nne, tuseme kwa baba, mama na watoto wawili katika familia, ama pengine mtu ule hana mke ama hana mume, basi na ako peke yake ama ako na watoto na mtoto mmoja, watoto wawili ama watoto watatu. Bima ya afya bora ni mahususi kwa ajili ya kusaidia wananchi endapo watakutana na changamoto za kuugua na kutokuwa na uwezo wa kujitibia kwa haraka kutokana na gharama kubwa za matibabu. Endapo utakuwa na mpango wa watoa huduma wa Resolution watawakabidhi hizo kadi. Kwanza nitamkabidhi Shamte Matawala.
Shamte Matawala.
Shamte na mtoto wake Celesta. Josephina Mashari. Ya Josephina ni yeye, Josephina mume wake na mtoto wao. Asanteni sana. Kwa hivyo nadhani watoa huduma wataendelea na kuwakabidhi kadi zenyu. Pia Mama Dangote naye mwanaye hata yeye alimnunulia bima, kwa hivyo nitamkabidhi na ya kwake.
Kwa hiyo kadi zenu zingine zote zipo, tutaendelea kuzigawa tutakapoita majina. Kwa hiyo zoezi litaanza sasa hivi. Kwa hiyo tutamruhusu Mama Dangote na bosi waende, alafu sisi tutaendelea na hizo shughuli zingine.
Jamani.
Kwa hivyo mtasubiri kadi alafu na maelezo ya zile hospitali mnaweza mkapata huduma, na swali lingine lolote mngeweza kujua kuhusiana na hizi kadi za matibabu. Asanteni sana.
Hospitali itabandikwa pia pale.
List ya hospitali za kutibiwa itabandikwa pale kwenye notice board ya ofisi yetu. Kwa hiyo utakuwa unaenda kwa hospitali hizo wazo kubandikia pale. Huwezi kwenda kwa hospitali. Umeelewa jamani? Kuona uvumilivu, wataita majina, watakuwepo hapa na kiti chao, wataweka viti hapa, wataita kwa majina, wote mtapatiwa ambao jina lako lipo. Na ambao mnasema message imetumwa jina pale alipo, usiondoke, utaandikwa, wataondoka na jina lako, watakufanyia kazi. Umeelewa jamani? Ambao umekuta umetumiwa message lakini jina lako pale walipo. Kwa hiyo naomba tuelewane. Kwa hiyo.
Asante sana.
Okay. Kwa hiyo kuwa na uvumilivu.
Mdogo. Mdogo.
Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.